Ngoja nimzike.
Kata mziki baba. Mambo yakoje?
Mambo yako buro buro.
Kibakabaka leo.
Baka baka rafiki yangu tuko na mwemwe na mwemwe.
Nataka kumbaka Mwarabu.
Sasa ukitaka ujue maana baka ni nini, mtafute bubu. Ndio utajua maana baka ni nini. Mtafute bubu, atamke bu, yani mtafute bubu, alafu mwambie atamke baka. Ndio utajua maana baka ni nini.
Atatamkaje?
Wewe subiri baba baka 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 baka, yani wewe mwenyewe utafurahi. Kwa hiyo huyu Mpemba leo kama anavyosema bubu tu baka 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 baka, sijui mimi bwana.
Mwarabu anakufa ngapi?
Sio Mwarabu, Mpemba. Huyu Mpemba. Sasa wewe mtu kama kweli ni Mwarabu, ninavyomjua mimi Mwarabu, anatoa sare na watoto wa Mudi. Huyo Mwarabu kweli huyo? Huyo si wale waliotoka nao sare juzi juzi hapa. Au hujaona ile walipotoa waliposhona kijola hapa? Kwenye yale michuano walikuwa wamechipuka kama uyoga. Pi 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 sare hapa. Walipoenda kule kwao kule pi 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 hapo sare. Simbilika akajikuta na gudu liwambalo kwa sababu hapo liruhusu goli nyingi. Unaona? Sasa unakwenda kutoa sare na watoto wa Mudi. Na wakati mimi mtoto wa Mudi nimemlamba tano yule. Sasa unatoaje naye sare? Sasa
Mzee Utopolo, mechi ya Simba na Yanga uliweza kutabiri goli 5. Ukasema Mohamed akawa amepunguza, lakini mwisho wa siku goli 5 zikawa zimetokea. Leo dhidi ya Mwarabu ngapi ngapi?
leo nimelala nimeota ndoto ya kihehe, kafa chuma tatu. Unaona? Kafa chuma tatu. Huyu Mpemba nimeota usiku ndoto ya kihehe, kafa chuma tatu buyu. Yaani hatoki shehe. Ingawa amekuja sio na mipipa ya maji, sijui kwenye mipipa mnasema mbeba na komoni na wanzuki mna wala hata ieleweki. Lakini kufa ni muhimu sana. Yaani wamekuja muda mwafaka, tumetoka kujeruhiwa juzi juzi tu pale. Tulicheza kule Algeria, si ndio hivyo? Nimetoka kujeruhiwa mimi. Sasa inakuwaje tena mtu alojeruhiwa nitoneshwe tena? Nani kakwambia nimekuja kumwamba? Na ndio maana niko na mashine. Kwa sababu hawa Mapemba Wapemba waeleweki shehe. Wanaweza kaja na mikwasa hapa. Kwa ndio maana nikaamua kuwabebea bunduki kabisa. Kwa wakileta jeuri na wawamba, wakileta jeuri na wapa na mifunguo. Yaani geti likiwa gumu sana, naenda kufungua na mifunguo hii hapa. Wewe mifunguo yote shindwa ya mageti. Nikiona jeuri sana hilo geti nafumua tu. Nimekwambia leo Mwarabu anaingia kwenye mfumo. Ala, kilichomkuta mtoto wa Mudi. Maana nimesikiliza zile kauli zao pale uwanja ndege wakati anaongea yule beki wao yule. Eti anakuambia Yanga haijui. Hivi nani asiyejua Yanga jamani? Wale wamezungumza ndio ilikuwa moja swali shakunywa wanzu kina mkangafu. Hivi unavyosema Yanga huijui. Na wakati rais wa FIFA mwenyewe amemchagua Engineer Hersi kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya kote. Alafu wewe umesikia upande, wewe unaonekana umesikia sikio hili, ili hukujasikia.
Afrika.
Bara la Ulaya lote, bosi wao, rais wao Engineer Hersi. Kwa hiyo wale wote sasa hivi wako chini ya Engineer Hersi, hawawezi kuongea jambo lolote sasa hivi. Bila Engineer Hersi kuruhusu. Hata Mangungu mwenyewe hawezi kuongea jambo lolote lile bila kuruhusiwa na nani? Na mwenyekiti. Na namshauri hata Mangungu kutokana na vile vitisho vya watoto wa Mudi mpaka anamfanya sasa hivi wanatembea na helmet kichwani kukwepa mawe ya mashabiki watoto wa Mudi. Aenda akamshtakia Engineer Hersi kwamba bwana hawa vijana ni wakorofi. Engineer Hersi anaweza akatoa amri. Yes, yeye ndo rais wa vilabu vyote Afrika. Anaweza akasema uwanja Benjamin Mkapa kwanza sasa hivi marufuku mashabiki kwenda pale. Anakwenda Mangungu anashangilia peke yake.
Kwa hiyo Engineer Hersi katika majukumu yake ya kazi anaanza nayo, ataanza na matatizo ya Simba.
Sasa kama mtoto nani yule na Mangungu hana kauli kwa watoto wa Mudi. Yaani watoto wa Mudi wanaonekana ndio wababe sasa hivi. Wanatembea na mawe muda wote. Bwana si ulikuwepo juzi hapa au ukuwepo juzi kwenye mechi ile na nani na Aseki. Kwanza goma lilianzia kule shamba la bibi. Na wale na Mungu na Makonde na Ngwida ni kunyole. Baba wameshona kijola kule. Vipi sare. Ai ai ai. Moto lote mka kule. Mama mama bwana nyamkurupushwa na mabomu hapa nyinyi. Mnyakurupu.
Tulikimbizwa.
Tukaja hapa na mechi na nani Aseki. Pia sare. Baba mechi imesha saa ngapi? Saa 12. Mangungu katolewa saa ngapi? Saa 4 usiku. Yaani watoto wanaonekana na nguvu kuliko mwenyekiti. Sasa nimwambie Mangungu, akiona wale watoto wanamsumbua sana, bosi wake yule pale Engineer Hersi, nenda akamshtakie. Engineer Hersi anaweza akatoa amuru kuanzia sasa hivi watoto wa Mudi wanavyocheza. Kuanzia sasa hivi mashabiki wakae nyumbani. Hata Mangungu mwenyewe alitoaga hiyo kauli. Alisema kwamba kutokana na kuwazomea nani wachezaji wetu, sasa hivi mashabiki wote tafuteni timu zenu za mikoa mwende mkashangilie. Alizungumza kule baada ya kutolana na Mungu. Lakini watoto wale kwa jeuri ndo akaja hapa. Huu uwanja unajaa mashabiki wangapi? 60,000. Wakaja 40 tu, sio 40,000, wakaja 40 tu. Sema wajanja sasa ili waonekane wengi walikuja na miamvuli. Nani mtoto wa Mudi? Yaani kule sipokula hamsa leo kwa timu lile bovu lile. Timu limegawanyika kama nani? Kama vichwa vya treni. Eh bwana lisipodundwa tano kule mimi sijui. Maana mimi kwa sababu nakwenda kucheza wanaume kwanza. Wanaume unajua siku zote waga anacheza usiku. Ila watoto ni mchana. Na ndio maana hata hapa liliweka usiku. Maana lingemaliza umeme halina faida yoyote ile toto lile. Kwa kule lisiporudi na hamsa kule sijui. Na nyinyi waandishi wa habari sinacheza leo. Hivi kutoka kule mpaka Tanzania inaweza karudi kesho au kesho kutwa. Maana nyinyi waandishi wa habari lazima muende mkawape pole pale uwanja wa ndege. Sasa kwa taarifa zenu, Kesho kama litarudi au kesho kutwa, msiende uwanja wa ndege. Nendeni Magufuli bus terminal. Wanarudi na kimpinyiko kule. Wewe kukwepa aibu ya mashabiki ya nani ya nyinyi waandishi wa habari. Kwa kesho nendeni wapi? Nendeni kule Magufuli bus terminal.
Asante sana.